Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni ibada kuu, ni ibada ya shukrani, na tunaenda mbele za Bwana wote tukiwa tuna neno moja kumwambia Bwana asante. Na tunapoenda kumshukuru Mungu, tunaenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea wiki nzima. Tumechagua siku ya leo iwe ni ibada kuu ya shukrani. Haimaanishi kwamba katikati ya wiki hatumshukuru Mungu, lakini tunamshukuru Mungu kwa nyakati na majira mbalimbali kutokana na vile Mungu anayoyatenda. Lakini leo ni ibada kuu ambapo mbingu zinaelewa ya kwamba tunaenda mbele za Bwana kumshukuru, na ni jambo la rohoni sana. Sasa nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Hilo ni jambo ambalo Mungu analitaka kwetu, ni jambo ambalo Mungu analidemand. Ni matarajio ya Mungu kwamba wapo watu watakaomwendea kwa shukrani kwa kuwa wametendewa. Tunaona hata Yesu aliuliza walioponywa walikuwa 10, aliyekuja kushukuru ni mmoja. Wapo wapi kenda walioponywa na hawajaja kushukuru? Kwa nini Yesu aulize? Kwa sababu ilikuwa ni uhitaji wa mbingu kwamba kila anayeponywa aende kumshukuru Bwana. Na mbingu zinapokuponya zinakutarajia kwamba kwa wakati ulio sahihi utaenda kushukuru. Yaani mbingu zinapokuvusha wiki zinatarajia kabisa ya kwamba yule aliyevuka aende akashukuru. Yaani mbingu zinavyokuponya na ajali usizozijua na zile ulizozijua, zinatarajia sana mbingu ya kwamba utaenda kumshukuru Bwana. Kwa hiyo mbingu imekuwa ikitarajia, ama Mungu amekuwa akitarajia watu wake waende mbele zake kwa shukrani. Na ndio maana akaweka mlango katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukaingia tu mbinguni katika ulimwengu wa roho hivi hivi tu. Kuna milango ambayo huwa inafunguka alafu mtu mmoja anaingia. Na moja ya milango inayofunguka ni shukrani. Akasema njooni nyuani mwangu kwa kushukuru, malangoni kwangu kwa kusifu. Kwa hiyo shukrani ni lango ambalo mtu yote kama anadhani ya kwamba hastahili kusogelea kiti cha rehema, akienda kwa kushukuru, hata kama amekosana na Mungu, huwa kuna mlango unafunguka, aende ashukuru alafu aondoke. Ni mlango kama ulivyokuwa mlango wa toba. Angalia, aliyetenda dhambi haruhusiwi kabisa kukisogelea kiti cha enzi, lakini akiwa amebeba ajenda ya toba, mbingu huwa zinafunguka, aende mbele za Bwana aombe toba hata kama hafai. Kwa hiyo mtu endapo anataka kwenda mbele za Bwana kwa jambo lolote na ametenda dhambi, mbingu hazifunguki. Lakini kama anaenda akiwa amebeba ajenda ya toba, mbingu zinafunguka, kwa sababu toba ni lango la kwenda kumwona Bwana. Hata kama haustahili, haufai, ni mchafu, lakini unapoenda kwa toba, Mungu anafungua milango. Lakini pia lango la shukran pia nalo liko hivyo hivyo. Hata kama mtu hafai, hata kama mtu amemtenda Mungu dhambi, lakini anatamani aende kumshukuru tu Mungu kwa jambo lolote, mbingu huwa zinafunguka, kwa sababu shukrani ni lango. Lakini pia kwenye lango hili la shukrani, huwa pia mtu anaenda kushukuru huwa anatoka na neema. Kwa hiyo mtu yeyote anayefungua mlango wa mbinguni anaingia hapo na kwenda kumwambia Bwana Yesu asante, huwa anatoka na neema, kwa sababu ni mlango wa dharura, sio mlango ambao kila mtu anapita na kuzuiliwa. Huu ni mlango wa dharura ambao hakuna anayezuiliwa mtu. Ni emergency door ambao katika ulimwengu wa roho mtu yoyote akisema nataka kwenda kushukuru, anambia pita. Mtu yoyote anayesema hivi nataka kwenda kuomba toba, na mbingu zinasema pita.
Lakini ukisema hivi kwamba naenda kuomba kitu fulani cha kwako binafsi, wanaanza kuangalia uhalali. Je, umejitakasa wewe? Je, we ni msafi wewe? Hebu nenda katubu. Unaambia ingia mlango huo kwanza, nenda katubu. Ukifika pale ajenda ni toba. Ukipatana na Mungu unaingia kwenye mlango mwingine ambao katika mlango huo Mungu anakusikiliza kwa ajili ya wewe kwenda kuleta uhitaji. Nadhani picha unaipata katika ulimwengu wa roho jinsi mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo unapoenda kushukuru, huwa mtu anatoka na neema ya dharura. Na ndio maana Yesu alipotaka neema ya dharura kwa ajili ya kumfufua Lazaro, ilibidi apite moja kwa moja kwenye mlango wa dharura unaitwa shukran. Unaitwa shukran. Akamwambia Baba asante. Hapo hapo dharura ya kufufuka kwa Lazaro, upako wa ufufuo ukamfunika na Paulo na Lazaro akanyanyuka. Tunakuta hata alipokuwa akitaka kwenda kuongeza mikate, mitume wake wana mikate michache hivi, wameiona kwa mtu vijipande vichache vya samaki, akaenda kusema Bwana Yesu asante. Yesu anasema Mungu asante, na upako ule wa ongezeko unakuja. Kwa hata sisi tunapoenda kumwambia Mungu asante, kuna milango mingine inafunguka kwa ajili ya ile neema tunayotoka nayo kutoka kwenye ule mlango wa shukrani. Lakini ndio maana shukrani, wanasema shukrani inaleta ongezeko, kwa sababu kila anaenda kushukuru huwa anatoka na neema. Hiyo ndio siri kubwa ya lango la shukrani, mlango wa shukrani. Na nilikuwa ninashangaa sana, nilikuwa najiuliza siku moja hivi, kwa nini Mungu ananifanya nihubiri kitu kile kile cha shukrani miaka nenda rudi, na wakati watu ilibidi wazoee tu kwamba huwa tunaenda kushukuru. Lakini kumbe nikagundua Bwana akasema na mimi kwa maelekezo kwamba shukrani ni jambo la rohoni, ni jambo la rohoni ambalo lina vita katika ulimwengu wa roho. Shetani atakuzuia sana usishukuru. Yaani hiyo wewe nyie ambaye huwa mnaendaga kwenye mlango unakuta uko wazi na unaingia unasema Baba asante, halafu umeruhusiwa mpaka kuusogelea mlango wa shukrani, ujue wewe ni mshindi. Ukimwona mtu anatoa sadaka ya shukrani, huyo mtu yuko rohoni, yuko rohoni. Kwa sababu mtu ambaye hayupo rohoni, kwa sababu hilo ni jambo la rohoni. Mtu ambaye hayupo rohoni anatendewa na hasemi asante. Mtu ambaye yuko rohoni hajui kwamba akitendewa asipoenda kusema asante ni nini huwa kinatokea. Hajui ya kwamba leo wiki hii usiposema asante kuna neema ambayo itakuwa ngumu sana wewe kuipata wiki ijayo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, atoae sadaka za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye hutengeneza mwenendo wake wa baadaye. Unaona kwamba kumbe sadaka za shukrani huwa zinatengeneza mwenendo wa baadaye, huwa kuna milango ya baadaye inafunguka. Nini maana yake? Kila anayeenda kushukuru anajitengenezea mwenendo wa baadaye. Kwa hiyo unakuta shukrani ni jambo la kiroho sana ambalo pia huwa lina vita, kwamba sio kila mtu anayekumbuka. Na ndio maana ukijua kwamba ni vita, katika watu 10 walioponywa, 9 wote walipigwa vita, lakini mmoja alikuwa mshindi, akatoboza mpaka akafika kwa Yesu kusema asante. Kwa hiyo unakuta si kila mtu anaweza akaenda kusema kwa Yesu asante mpaka ukiwa umepata neema. Na mtu wa rohoni peke yake ndio mwenye uwezo wa kuingia na kumwambia Bwana asante. Ni kama vile mtu wa rohoni peke yake ndio anaweza kwenda kuomba toba. Na ndio maana toba inawapasa watu wa rohoni. Na ndio maana watu ambao sio rohoni wanatenda dhambi na wanaendelea, hawana muda wa kusema waende wakombe toba. Si watu wa rohoni wale, kwa sababu ni tendo la rohoni sana. Kwa unapoenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante, ni jambo la rohoni na la kumshukuru Mungu amekupa huo ushindi. Ile tunaingia umebeba sadaka yako iliyo bora kumwambia Mungu asante, hata kama hujanipa nilichokitaka. Bwana Yesu asante. Ujue wewe unatembea rohoni sana. Hilo jambo unaloliendea kwa toba, kwa shukrani, lazima ulipate. Na ndio maana tunasema hivi, na huwa nahubiri nasema hivi, shukrani huwa inaenda kufungua milango ya vitu ambavyo hujavipata.
Kwa hiyo kila mtu anayetaka jambo litokee huwa anaenda kwa shukrani. Unapoenda kwa Mungu kusema asante kwa ajili ya ndoa na wakati bado hujaolewa, unafungua milango ya shukrani. Unaweza kusema nilishukuru juzi, mbona sijaolewa leo? Sikia, kama mme wako alikuwa yuko mashariki ya mbali, kila unapozidi kumshukuru Bwana anazidi kusogezwa. Vile ambavyo unaendelea kumshukuru Mungu na muujiza wako unaendelea kusogea, kwa sababu ipo neema katika kushukuru. Tunapoenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana asante, huwa tunaelewa tunachokifanya, watu wa rohoni, lakini huwa tunaelewa tunachokifanya. Hata wewe unayeendaga kumwambia Bwana asante, unaelewa unachokifanya. Lakini na uhakika kabisa wapo watu ambao huwa wanazisikiliza hizi ibada na mwisho wa ibada anafunga ibada, anaendelea na mambo yake, hashiki hata sadaka ya shukrani. Kwa sababu gani? Huyu mtu sio mtu wa rohoni. Anadhani mambo ya rohoni huwa yanaishia kusikiliza. Anadhani mambo ya rohoni huwa yanaishia kusikia. Na mwingine siku moja akaniambia akasema, baba, ibada kila siku tunatoa sadaka tu. Nataka nikuhakikishia kwamba wale wanaokuloga wanatoa sadaka kila siku. Waliokuzuia usifike mbali wanatoa sadaka kila siku. Waliozuia vitu katika familia, unatembea kwenye uharibifu wa familia, walikuwa wakitoa sadaka kila siku. Yamkini hata leo wametoa sadaka kuchochea ule uharibifu uendelee, na wewe unaogelea ule uharibifu pasipo kujua ya kwamba tendo la sadaka ni tendo la kiroho ambalo mtu akipata neema na kulijua, huyo ndio anayetawala katika ulimwengu wa roho. Kwa katika ulimwengu wa roho anayetawala ni yule anayetoa sacrifice, anayetoa sadaka. Na ndio maana unakuta hata wachawi wale wanaotoa sadaka kubwa ndio wanafanya operation kubwa za kichawi. Wanaofanya sadaka kubwa. Siku moja nilikuwa namuombea mtoto mmoja Geita, mtoto mdogo hivi kabisa. Wamekusanyika wachawi kwenye huo uwanja wakati nafanya huduma. Halafu ghafla nikamuona yule mtoto, baada hapo nikamfuata, ninataka kumwita, akataka kukimbia. Wachawi wenzake physically, sio kwamba naongea kitu ambacho ni cha kiroho, kwamba ni cha rohoni, ni cha mwilini, watu wanakimbia mwilini. Yule sasa nilipowakamata wale nikawaingiza kwenye darasa moja lilikuwa hapo karibu na uwanja, tukawa tunaomba hapo hadi usiku, wakawa wamefunguliwa. Halafu yule walio wachawi sasa baada ya kufunguliwa wamekaa pale, wako wengi kweli. Yaani nakuuliza sasa mkutano wote huu wachawi wote hawa. Sasa wakaanza kujieleza kwamba huyu ndio bosi wetu. Bosi mwenyewe sasa ni katoto, katoto kabisa, sidhani hata kama darasa ya kwanza kameanza. Lakini baadaye nikawa nauliza, huyu bosi wenu mmempigiaje kura mpaka awe bosi wenu? Wakasema huyu sadaka alizozitoa sisi wengine wote bado hatujafika. Hatujawahi kutoa sadaka alizozitoa huyu mtoto. Sasa angalia, unaweza ukakuta hakana mama, hakana baba, hakana, yani kameua wote. Sadaka, kametoa sadaka kwenye miungu migeni, kwa sadaka ya kujigharimu. Na ndio kakawa kanaweza kutawala hata kuweza kuwatawala wenzie. Kwa angalia, unapokuwa mtoaji sadaka katika ulimwengu wa roho unatawala, unatawala. Kwa hiyo mtu yoyote wa rohoni anayetawala rohoni lazima ajue kutoa sadaka, lazima asichoke kutoa sadaka na asifarakane kutoa sadaka. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya kuwa rohoni, tunaongelea kwamba mtu aweze kuoperate, aweze kutembea katika roho. Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha nasema hivi, kuna tofauti kubwa ya kuokoka na kutembea rohoni. Kuokoka ni tukio linalofanyika siku moja, unaongozwa sala ya toba. Kuoperate katika roho ni mchakato, ni process ambayo inahitaji sana mtu aelewe anachokifanya, lakini awe mwepesi wa kutoa sadaka na awe atoe sadaka za kujigharimu. Huyo ndio anaanza kuoperate katika roho. Na ndio maana unapotoa sadaka kuna vitu unaanza kuvisikia wepesi. Unaona tayari kuna vitu kama maombi, unaanza kuomba kwa namna fulani. Hiyo ni operation tayari, uko kwenye spiritual realm, uko katika ulimwengu wa roho, umeanza kuoperate. Kwa tunajaribu kuangalia, actually nirudi kwenye wacha nirudi kwenye hoja ya msingi. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa vinywa vyetu tukiwa tumezibeba sadaka zetu. Tunamshukuru kwa tuliyoyaona yakitendeka kwenye maisha yetu. Tunamshukuru hata kwa yale ambayo bado Hatujayaona na tungetamani yaonekane. Tunapoenda kwa Bwana ni dakika moja tu, nitaenda kukuongoza katika sadaka shukrani, na sadaka ya shukrani utaiachilia, lakini hiyo dakika moja itakuwa ni dakika moja ya ushindi, kwa maana sio wote waliobahatika kupata ibada ya namna hii, na sio wote watakaobahatika kufika mwisho kuachilia sadaka. Kwa wewe ambaye Mungu amekupa neema, wewe ambaye Mungu amekupa neema, basi tutaendelea kutembea kwenye hii neema na hatimaye tupokee baraka za wiki ijayo leo, tuone nuru ya wiki ijayo leo. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tumekuja mbele zako kwa shukrani. Mungu uliye hai, kama siwe Bwana uliye kwa upande wetu, kama siwe Mungu uliyetutetea, kama si wewe uliyetushindia, mimi na watu wangu tuseme leo. Kama sio wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, adui alipokuja kwa njia moja ukamwondoa mbele yetu kwa njia saba. Kama siwe Mungu uliyepindua meza zilizobeba ajenda za uharibifu wiki hii, mimi na watu wangu tuseme leo. Kama siwe Mungu ambaye uliondoa mitego mbele yetu adui aliyotutegea, kama siwe Mungu uliyetuvua mavazi ya aibu, kama siwe Mungu uliyetuponya, mimi na watu wangu tuongee leo. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, Mungu uliye hai. Tunasema asante, tukiwa vinywa vyetu vimejaa shukrani, mioyo yetu kibubujika kwa shukrani, tukiwa tumebeba sadaka za shukrani zilizo njema machoni pako. Tunaomba Roho Bwana, unapozipokea sadaka hizi, pokea shukrani zetu. Usipokee sadaka na kuzitakabali, ziwe manukato kwenye kiti chako cha enzi. Tunaomba Roho Bwana endelea kutufundisha na kututia nguvu katika kukushukuru wewe. Tunakushukuru kwa mema yote uliyoyatenda maishani mwetu. Endelea kutenda kwa uzuri wa utakatifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako sasa njema, utaiachilia sadaka ya shukrani katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana. Lakini pia naomba nikusisitize ibada ya leo iliyoachiliwa usiku wa saa 9, hakikisha unaisikiliza, na ukiisikiliza share na ndugu yako na familia yako, wale wenye magrupu ya familia, share na magrupu ya familia, share na marafiki zako, watumie, kisha unaisambaza, watu wapone, watu wapone. Kuna operation kubwa sana imefanyika, watu wapone. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.